Serikali ya Marekani imewashauri Wakenya kutotilia maanani pesa nyingi kutoka kwa mataifa ya kigeni kwa gharama ya mahusiano na nchi za kigeni. Wangui Kirame ametuandalia taarifa hiyo.
Balozi wa Marekani humu nchini Kyle McCarter alisema ni muhimu kwa Kenya kuwa na mahusiano bora yanayoleta maendeleo baina ya washirika wake badala ya kuangalia pesa. McCarter alikuwa akizungumza wakati wa ziara yake katika bandari ya Mombasa ambako aliona shughuli zaidi ya vifaa vya kuimarisha kutambua bidhaa zisizo haramu na bandia kwenye bandari kutoka kwa serikali ya Marekani.
The United States is looking for is partnerships like this, where we take technology, we take expertise, and we share that, and we work side by side.
Balozi huyu alisema serikali yake ina nia ya kuwekeza na kugawana ujuzi wa utaalamu na teknolojia ya kufanya kazi pamoja na Kenya kwa mahusiano mazuri na ya heshima kati ya nchi hizo mbili.
What I've told the people in Nairobi that work under me is, take every chance you can get to work side by side somebody from Kenya. In fact, I've told them, don't stay inside the embassy. Get outside the embassy and start relationships with people and start working side by side.
McCarter alisema serikali yake inatamani kusaidia Kenya kuweka mipaka yake ili wananchi wake wawe salama kutokana na madawa ya kulevya na bidhaa nyingine ambazo zinaweza kuingia kupitia bandari. Wangui Kirame, Jamvi la MBCI.